Walitufunga macho. Tukauliza, mbona mnatufunga macho? Ati nyie tulieni. So unaona ile intentional unajuku after do. Ile akili hauna alafu umelewa. So hiyo intention hata tukufikiria kitu yoyote, tukafungwa macho tukaingia. So tulifunguliwa macho saa yenye tuko ndani ya nyumba. Hatukuona ni wapi tunaingizwa. Madem, maboy wakatutumia, tukadozi nao. Asubuhi ikafika, si tunangoja tupewe doa tupewi, wakatuingiza kwa gari tena. Si tulijipata Ruaka. Akaniambia hadi saa 4 saa 5 utanilipisha ngapi? Nikamwambia mimi labda unipe 5K. Akaniambia hizo hata ni kidogo, ndakuongezea. Ndakupea 9. Nikajua basi.
Deal imeingiana
Na do pesa unaweza fanya anything. Akaingia kashawa, akaniambia konja nimpikie kwanza.
kwake.
Yeah. Na anakaa mansion mahali hakai na neighbor yoyote.
Eh?
Ni yeye peke yake. So kuingia akaniambia ingia hapo kwa fridge, tafuta nyama mzuri unipikie. Kumbe ni watoto wamepakiwa. Yeye anakula watoto. So mpaka napika natetemeka, niko na ile shock kabisa. Na ananiambia upike vizuri. Mi niko njaa. So nilipika chakula ikaiva, nikamserve, tukaenda sitting. Sasa tukasumbuana. Tulianza sasa kusumbuana. Aliniforce nikule. Ananiambia hii unakula. So tulisumbuana naye, nikasikia amenirukia, ameninyonga. Akaninyonga, akaninyonga. Akaniachilia.
Ni aje mama?
Poa sana.
Ko freshi?
Yes.
Mazee unakaa fine mam. Hey, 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 hey. Hey! Ni urembo yote mama.
Thank you.
Eh?
Thank you.
Na uko natural. Mbona we uko natural? Mbona hauna pins? Mbona hauna pins zenye watu wanaekanga zile ma piercings?
Ni God tu hivyo.
Unaekanga makeup?
No?
Si zinaitwaje zile za kina pods? Hizo ndio makeup.
Mm.
Eyelashes?
No?
Pia nywele ni yako tu.
Mm.
My viewers, today nimewaletea dem, she's fine, dem natural. Venye nazumisha kamera mtakuwa mnamwona venye anakaa. We want to hear kwa hii urembo kuna mambo. Na hii urembo kweli kuna story. Unajua unakaa church girl. Hmm? Kuna story ndani?
Yeah.
Safari ya maisha, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Alright, so guys, kabla tuanze, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show kama hii unaishare iweze kuwafikia watu wengi, manake mgeni ambaye tuko naye leo hii ako tayari tu kuweza kutuelezea ilikuwaje ndio mambo ikakuja kubadilika. Alright, so kwa majina kamili mimi mam naitwa Titus Lusega.
Mm.
Labda kwa mwenye anakutazama, nataka tu uweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na safari ya maisha yako inaanzia wapi?
My name is Ann Wanjiru. Nimezaliwa D. Nimelelewa Dandora. Nimezalia Dandora. Yeah.
Umesomea Dando?
Nimesomea Dandora.
Unafanya kibarua Dando?
Kibarua ni Tao.
Oh, kibarua ni Tao.
Yeah.
Before tuanze, haukai mtu wa Dandora. Unakaa watoto wa pale, tuongee pale Muthaiga pale chini, tuongee Runda, tuongee watoto wa pale Karen.
Mm-mm. No.
Unakaa watu wa huko
Mi ni wa Dandora.
Dando? Kuna wademu warembo kama we?
Yeah.
Okay mama, karibu sana. Tueleze life yako ukiwa mdogo pale home, mmezaliwa mkiwa wangapi, na pale home mmepitia changamoto gani ndio uweze hata kusoma life yako ya shule?
Tumezaliwa watoto wanne. Mabro watatu, mi ndo dem. My mom, she's a single mother. Ametulea na kibarua.
Kung'ang'ana hadi tukafika hapo.
Yes.
Kukula ni shida, kusoma ni shida. Nilifika class 8, school fees ikakosekana kabisa. So nikaamua kukaa home. Mom pia vibarua zake akagonjeka kidogo, so akaacha. So bro yetu first born akakuwa anatusupport kidogo, pia kuna majukumu ya kwake. So mi ndo manzi, nikakaa nikapatana na boy akanikatia, tukakatiana tukakatiana, akanichukua.
Hiyo time yenye tu uliacha class 8.
Yes.
In fact ukiacha class 8 ulikuwa na miaka ngapi?
16.
16.
Yeah, nilikuwa 15 ndo nilikuwa naingia 16, nilikuwa na turn 16.
So ukianza maisha ya dating ulianza ukiwa na miaka ngapi?
15.
15.
Yeah.
Maybe.
Tukakaa na huyo boy, nikienda kwake nilikuwa na 16.
Oh, ukienda kwake ulikuwa na 16.
Yeah, nikashika ball.
At 16.
Yeah. Nikashika ball. Huo mtu wa kwanza dem. So akamadwa. Sikuwa najua kazi job anafanya. Hakuwa ananiambia, lakini alikuwa ameniweka poa kabisa.
Ukisema alikuwa amekuweka poa kabisa, turudi hapa nyuma kidogo.
Yes.
Unajua mtu akijua dem, okay, at 16 ndio ulikuwa unaingia kwake. Alikuoa at age of 16, alikubeba.
Yeah. Alinibeba.
Wazazi, mzazi nyumbani, mama alikuwa anajua uko wapi?
So mama kujua jua juu ni ile hakuna situation ingine. So mama ako pale home, mama anadai dawa, anakuanga na pressure. Mama anadai dawa, aendi job, no any supporting. So vile tulianzana na huyu boy, do naye alikuwa ananipea. So nile na support mom kidogo.
Oho.
Akaniambia mimi sitaki nikudate hapo kwenyu, twende kwangu.
So ikabidi,
Ikabidi nibebe tu nguo mimi nikaenda.
lakini ukiwa kule bado still ulikuwa una support mom?
Yeah, kabisa. Kabisa. Juu do naye alikuwa ananipea, kuniweka na niweka poa. So hakuwa ananiambia shughuli anaenda. So ya mwisho ball ikiwa na miezi 7 akamadwa. So hiyo time tu hata nimeambiwa amemadwa, alikuwa Muislamu. So by saa 8 ndo nilikuwa naambiwa na naambiwa enda mazishi sahi sahi unatakikana.
Anakufa asubuhi
Na nikupelekwa anapelekwa. So nile nilirush, lakini ile shock niko nayo nika faint, nikaamka. Kenda mazishi, karudi, mamake akanichukua, tukakaa nikabon. So mama pia alifika mahali mama boy akalemewa. So mi nikarudi kwetu, nikafungiwa nyumba ile yenye tulikuwa tunakaa naye. Landlord akabeba vitu zote zangu. So nikabeba tu nguo za mtoi na zangu, nikarudi home.
kabla urudi home.
Yes.
Ukisema alimadwa, labda utueleze mkiwa pale kwa nyumba juu sasa wakati alimadwa ulikuja ukajua job yenye alikuwa anafanya.
Yes.
Labda utueleze mkiwa pale kwa nyumba alikuwa anafanya nini mama? Ulikuwa unaona anafanya vitu gani? Alafu siku ya kukufa alikuwa amefanya nini?
Yaani ule ni boy alikuwa ungejua kazi anadu. Kwa nyumba achelewi, anatoka morning vizuri, by saa 2 ako kwa nyumba, anakubebea kenye alikupromise akitoka. So ile kutembea sana hakuwa anataka nitembee. Kwenda sana ni kwenda kwetu narudi kwa nyumba. Ushosho alikuwa plot hakuwa anataka. Nikae hapo kwa nyumba juu everything ameniweka nao kwa nyumba. Yeah. So hiyo time amemadwa ndo best yake kama ananiambia mtu wako amekutuacha. Namuuliza aje? Ati ameuliwa amepatikana sijui akiiba tenje. Nikamuuliza wapi? Ilikuwa ngani hapo Pangani Road. Yeah. So saa hiyo naambiwa vaa hata tunaenda mazishi Kariakoo.
So mi nikavaa nikatoka, lakini ile shock niko nayo juu sikuwa najua, nashindwa aje, kwani niko nakaa na mwizi na sijui.
Mhm. Mm.
So hiyo shock ikanishika.
Wakati huu mlikuwa mmekaa naye for how long hivi?
Tuko tumekaa naye miezi kaa 8. Yeah.
Na ukiingia tu in that marriage uliingia kama amekupea ball.
Yeah.
Alright, so turudi hapa. Amezikwa, nyumba umefungiwa, vitu zimebebwa.
No, nyumba ikufungwa saa hiyo, tulimzika.
Mm.
Nikienda kwao nikamaliza wiki kwa kina boy. So mi nikarudi kwangu, nikakaa kitu mwezi. Mwenye nyumba akaniambia nyumba inafaa ifungwe. Nikamwambia nipe chance kidogo nijifungue. Juu mtoi wangu wa kwanza hata sikumzaa na miezi 9, nilimzaa na 8.
Why?
I don't know.
Pole. Mm.
So mi kwenda kwetu nikakaa wiki nikajifungua. Sasa tuko kwa hiyo month. Nikajifungua ile hiyo wiki ni recover kidogo, nikasema acha niende kwa nyumba nichukue nguo one two nirudi. Nikapata nyumba imefungwa. Ile kuuliza landlord, kumbe hata asharentisha. Kumbe alichukua vitu na akafungia kwa store. Akaniambia kama sina 10K siwezi toa hizo vitu hapo. Juu nyumba tulikuwa tunalipa 65.
Yes.
Yeah. Nikamuuliza 10K ya nini na mtu wangu alikuwa amelipa hiyo mwezi. Akaniambia wewe huwezi elewa. Juu si ulikuwa unalipa nyumba. Nikamwambia it's okay, acha nikatafute hiyo do, mi vitu ndakuji. Bidhaa alinibeba kila kitu ya nyumba, everything. So nikarudi kwetu. Maisha sasa ikanianzia hapo sasa.
Umeachwa ukiwa widow,
Sina kitu yote.
huna kitu yote, mtoto ndio huyo anakutegemea.
Yeah, niko tu.
That time uko na miaka ngapi sasa?
Sasa ndo naenda saa 17, 18 huko sasa.
You are still underage.
Imagine.
Na already ushaitwa mjane.
Imagine. So sasa nilikaa sasa nikashindwa. Ni nini naenda mbele, nini naenda nyuma. Kang'ang'ana. Mtu yeye akafikisha miezi 9. Tunakula tu kenye iko, yenye inapatikana. Mother boy alikuwa ananisupport kidogo, nikaa pia akalemewa. So unaona nile, huwezi pelekea mother-in-law mtoi. Nikamwambia Mungu ndamlea tu. Nikang'ang'ana. Mtoi akaturn mwaka. Sasa maisha sasa ikanigonga sasa.
Juu saa hiyo sasa ndio umeelekea kuingia 18 years na mtoi ndio ana turn mwaka moja.
Yeah. Sasa penye saa turn 1 year. Nikapatana na boy. Akaniambia naweza lea, huu ndalea, bora tupendane. So tulipendana, akanitreatia mtoi mpaka miaka 2. Akiturn 2 years and a half, nikashika ball hiyo boy.
Huyu mwingine ako na miaka ngapi? Hiyo wakati huyu mwingine amemaliza?
Miaka 2 na nusu.
Huyu amemaliza miaka?
2 na nusu.
Ehe.
Nikashika sasa ya huyu.
So wamefatana.
Yeah.
Okay.
Nikashika, tukakaa tukakaa. Vile nilimwambianga tu niko na ball, hatukuelewana poa. So I don't know why, maybe hakuwa ready. So huyo alinihepa. Alienda tu. Naambiwa kuna wasichana. Yeye anasikia tu poa. So nikarudi kwetu tena. Niko na ball ingine.
Na mtoi mwingine.
Yeah.
Saa hiyo madha anakuambiaje?
Sasa madhe hajui. Hajui kama niko na ball ingine. So ile saa nimenyamazia.
Mm.
Nikazaa. Nikasukumana niyo mwezi, mama akajua. Nikamwambia mama ishafanyika. Hatu nikasirikisha happen tu. Ndang'ang'ana tu nao wote. So nilijaribu kuitoa. Nilijaribu kutoa hiyo ball.
Mbona utoe?
Nilijaribu. Nikalala hadi hosi juu ingeniua.
What happened? Kwani ulienda kutolea wapi?
Mi mwenyewe ndo nilijikorogea dawa. Naenda kwa chemist, nikabuy dawa, nikazimix, nikabonda, nikakunywa. So ilikataa. Nika struggled, ikanifeintisha. So nikakimbizwa hosi, nikalazwa, nikajulikana ni ball nilikuwa nataka kutoa. So sasa hiyo inaenda miezi 4. Yeah, ni mimba ya miezi 4 sasa najaribu kutoa.
Imegrow.
Yeah, ni mtoto sasa already.
Yes.
Ikakataa, nikatreatiwa, nikatoka, nikarudi home. Nikaambia Mungu wenyewe hii umekataa nayo. Acha tu akam. Nikaenda clinic, nikaanza. Sasa hadi hiyo do ya clinic ni mimi naitafuta. Hustle hustle tu. Nikaenda clinic, nikamaliza, nikajifungua kaboy. Nikakalea, nikakalea. So nikapatana na beshte yangu. Bidhaa beshte yangu alikuwa anakamisha poa. Nikamuuliza mbona unakaanga poa hivi na mimi sionangi uko na bwana. Akaniambia ni mboka tu. Nikamuuliza mboka gani? Akaniuliza unaweza? Nikamwambia mimi naye inaweza. Kaino maisha hapo unakaa hadi mimi naweza tamani. Akaniambia leo jioni enda ukam. So nilienda nikatafuta maziwa ya mtoi nikamwachia. Nikamwambia mama, niangalilie watoi na kaa. So nilitoka tukaenda tukaoga kode, akanipea nguo ya kuvaa, akanionyesha sasa venye kwa mboka kuna valiwa nguo. So alinipea nguo nikavaa, akanipiga makeup, kitu sijaifanya. Tukaingia tao, tukaingia kwa club, akaniitishia drink kenye nakunywa. So akaniambia hapa panaendaga hivi na hivi, mtu akikaa unamwambia hivi na hivi. So tukakunywa tu, customer akakam, msee akakam tu.
Na hii time ulikuwa unakunywanga pombe ama ni mara yako ya kwanza? Ulikuwa ushaikunywa huko nje?
No. So hii job lazima ukuwe high, huwezi ifanya tu. Juu hii ni kitu ngumu tena sana, ni kitu hard. So mjamaa alikaa akaniuliza nakunywa nini, nikamwambia, akanibaia, tukakunywa. So tukaongea shughuli. Huu beshte yangu alikuwa ashanipeleka na rada vile kunaenda, tukaenda tukaingia shughuli, akaniambia tuende, tukasikizana bei, tukaenda.
Wait, kabla muende, beshte yako alikuwa amekutrain aje? Tuambie venye alikutrain so that now ndio uende na huyo customer.
Alikuwa ashanitrain, aniambia hapa tunavanga hivi, unaingia una buy drink, unakaa, mjamaa akikam unamwambia bei yako. Juu mjamaa already amekuona hapo, anajua uko kazi. Akikuona hapo already anajua uko job,
Juu kulingana na venye umevaa.
venye umevaa. Yeah. So yeye akikama na come direct kama amekuuliza nakutaka, tunaweza enda. Anakuuliza unataka aje, unamwambia, mnasikizana bei, mnaenda.
Right, so customer wa kwanza, ehe, siku yako ya kwanza sasa.
Yeah, first day. So tukaenda, nilipatana na msee mpoa, alinitreat poa tena sana, akanilipa poa mpaka morning,
How much?
hakunisumbua. Tulisikizana 5, akaniambia ako na 4. So tukaenda. Juu ni kitu sijaifanya, she's a first day. So tukaenda, tukamaliza shughuli, nikaoga, morning akanipea do yangu, akanidrop mpaka stage. Nikarudi home, nikaona haya, kumbe hii kazi iko na do. Tukakaa jioni tena umanzi akanipigia pia, leo tunaenda. Nikamwambia eh,
Mbona nikatae kwenda?
mbona? Nikaenda, nikaona huyu msee amenitreat poa, ako na heshima zake. Nikaenda pia usiku, nikapatana bado na mwingine
Sasa hiyo watoto nyumbani?
So nimeacha watoi na mama.
Oh, unaambia mama umeenda.
So mi napanga mama, nacha watoi wameshiba poa, maziwa yao, mi natoka.
Sasa hiyo unyonyeshi.
Nimeshamwachisha. Juu siwezi tokea shughuli na kuja nyonye. Namwachisha. Nikakaachisha, nilikachishanga kakiwa na 5 months. Kakaacha tu. Sasa ni kijana mkubwa.
Situation.
Yeah.
Second day.
Second day tukaingia. Sasa hiyo second day sasa ni mimi najibuyia drink sasa.
At least uko na ile change.
Nikanunua kenye nakunywa. Okay. Nikakaa. Hata sikukaanga sana, customer mwingine hakam. Akaniambia nataka short. Tukaenda short time. Akachukua guest tukaingia. Akaniambia short, nikamwambia 25, akaniambia it's okay. Na hakunipia 25, alinipia 3K. Nikarudi kwa club yake, enda shughuli yake.
Short of how many hours ama time?
Short time tu, yeye akishamwaga ni hivyo.
2500.
Yeah, na yeye alinipia 3K.
3K. Okay.
Tukamalizana, akaenda shughuli yake, mimi nikarudi kwa club. So hiyo siku nikakaa nikakaa nikakaa. Sikupata customer hiyo day wa mwisho. So nikaona niko na hii na pia ile ingine sijamaliza, acha nirudi home.
At least nimetengeneza kakitu.
So 6 ikafika, nikarudi home, nikadoze, nikaamka, nikapikia watoi. Tukatulia. Ule manzi akakam home, akaniuliza mboka inakupelekaje? Nikamwambia iko sawa, lakini ni hard kidogo. Akaniambia ni hard aje? Nikamuuliza ndatolea watu wangapi for sure? Akaniambia itabidi tu. Juu si hata kusema mtu akuandike hakuna. Sasa ndiko job ni ngumu sana. So hiyo day sikuingia. Hiyo siku ya tatu sikuingia. Nikadozi hiyo siku na hiyo siku ingine niliingia I think siku ya tano. Nikaamua acha nitulie tulie. Nikakaa hizo siku mbili home, nikatokea ya tatu. Ya tatu tukapatana na mzee kitu saa 8.
Usiku.
Yeah. Tukapatana. Juu kwa club nilikuwa naingia saa 5 ya usiku.
Juu lazima upange watu hii home.
Yeah, sikuwa naingia mapema. Saa 5. So before gari ifike ni saa 6. So unaona watu utapata watu washakam.
Na club ni moja ama ulikuwa una change clubs?
Ni moja tu, bado sijajua club ingine. Ni hiyo hiyo tu yenye yule beshte yangu alinianzisha.
Okay.
So kaingia, nikapatana na msee hiyo masaa ya saa 8. Huyo msee akaniambia tu twende room. Akaniambia atachukua guest, tukaenda. Huyo saa alikuwa anataka mpaka morning. Tukaenda tukakulana, akanibuyia drink first, tukakunywa drink, tukaenda kwa room. Tukafika kwa room tukafanya shughuli, ile usingizi ikanibeba, nikalala. Kulala ule boy, kufika hiyo 6 kuamka mimi nilipata hakuna mtu, simu sina, sina doo yoyote.
Umeporwa.
So niko nikienda kwa reception kuuliza soja wa mlango, ananiambia hajui vile alitoka, aliniacha naye ndani, kwa hivyo yeye hajui. So pale mi sijui kitu yoyote, ni kuingia ni kuvaa kama umetoka, huna mwanzo huna mwisho, hauna fare huna nini, ni kuomba lift mpaka tao mahali umetolewa kwa club.
Oh, ulikuwa umetolewa kwa club.
Yeah,
Alikupeleka mpaka where was the place?
hiyo place inaitwaje? I think ni kuko na hapo Ambassador, iko mbali tuseme nika kutoka hapa mpaka huko stage.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
So nikaomba lift ikanifikisha hapo, nikaingia kwa club tena ni 6 sasa asubuhi. Sina fare, sina anything. Si uko on. Nikaingia club. Kuna waiter tulikuwa tumeanza kuzoeana na yeye, boy boy. Boy boy nikamwambia nisaidie tu fare, nairudisha leo. Akanipea so 2, nikapanda mata hadi home. Watu ndio hao, hauna nini ama nini.
Nikukaa sasa, nikaanza sasa kujiuliza hizi sasa ni shughuli gani hizi zimeanza gani? Ine hapana. Nikakaa nikashindwa sasa hata nikikaa au nawapea nini leo? Acha tu nitoke. So nikaenda nikatafuta beshte yangu. Akanilipia transport ya hiyo day, tukarudi tao. Nikaingia nikapatana na msee. Tulipatana na maboi wawili. Hao maboi wawili walikuwa na doo kabisa, wanakaa tu wako na doo. So walitubeba, akaniambia tafuta beshte yako mmoja mkwe wawili. So ule beshte yangu alikuwa ashaenda wera. So nikatafuta tu dem yote hapo, nikamwonyesha rada, unadai wera? Come. Dem akakam. Tukasikizana bei na maboi. Hao maboi walikuwa wawili. Wakatulewesha, wakatulewesha, walitutreat poa kwa club kabisa. Wakatubeba, tukaenda nao, wanaishi sivyo. So tukakunywa, tukakunywa, tukaenda, tukadoze nao, kila mtu ako na wake. Morning ikafika. So tukiingizwa kwa ile nyumba, hatukujua ni wapi tunaingizwa. Si tukawa kwa gari, tulifunikwa macho.
Ukisema mlifunikwa macho unamaanisha nini?
Walitufunga macho. Tukauliza mbona mnatufunga macho? Ati nyie tulieni. So unaona ile intentional una juku after do. Ile akili hauna alafu umelewa. So hiyo intention hata tukufikiria kitu yoyote, tukafungwa macho tukaingia. So tulifunguliwa macho saa yenye tuko ndani ya nyumba. Hatukuona ni wapi tunaingizwa. Madem maboy wakatutumia, tukadoze nao. Asubuhi ikafika, si tunangoja tupewe doa tupewi, wakatuingiza kwa gari tena. Si tulijipata Ruaka. Ruaka ndo alitudrop. Kuuliza pesa yetu ikakaa ni kama wanatuharass. So tukachanishwa stage, hatuna nini ama nini. Hatuna kitu yoyote.
Sasa hiyo wamewatumia, were they using protection?
Yeah, usiku yote. Yeah. Oliver.
Usiku wote mzima wamewalewesha.
Imagine. Asubuhi imefika, hakuna kitu umekunywa. Ndio hiyo umeenda umetupwa, umeachanishwa hapo.
Yes.
Hauna kitu yoyote. Kwenye umeachwa hujui mtu, hujui nani ama nani. Hata hujui njia inaanzia wapi. So tulihangaika tukatokea kwa barabara. Tulijipata Ruaka kwa ka forest tu, mahali tu. Njia pikipiki inapita one moja moja. So tukakaa hapo mpaka kuna kagari kalitokea. Mbaba tu mzuri. Tukaomba lift, tukafikishwa hadi tao. Tao watu wa dinga wanatujua. So tukaomba lift, tukafika mtaa. Umefika home, umeongojwa, wewe ndo kila kitu, hauna kitu yoyote. So tunashindwa kwa hiyo nyumba unaingiaje?
Unaambiaje mama?
Unashindwa. Hata hiyo day sikutaka hata tuonane naye. Sikutaka hata. So nilifika home, nikaingia kwa beshte yangu. Juu sana nashindwa huko naingia niseme nawapea nini? Nimekuja hivyo. Nilifika kwa beshte yangu, nalala. Hiyo day anaitwa Wera, ananiacha kwake. Anaenda, namwambia hapana, mi uniachi hapa, tunaenda. Akaniambia sawa, oga tutoke. Akanipea nguo zake tukatoka. Tukaenda tukapata form by the way hiyo siku. Nikarudi sasa home. Nikapanga mam. Mam sasa kuna ile stress, nimeenda wapi sijarudi.
Umemwachia watoto wawili.
Nimemwachia watoi. Anaona tu mimi naingia, naoga natoka. Huko kurudi ni morning. So ile hard mama anashindwa kuniuliza. So nilirudi na kitu home, nikapanga watu hiyo siku, nikaamua hata leo silali, natoka.
Mtoi amefukuzwa chuo, sasa aka first born kalianza, akadem kalianza shule. Nikamwambia mom, huwa ameanza shule ana school fees. Siwezi kuta mother in law, pia yeye ako tu hivyo hivyo. Pia kuna watoto wake. Siwezi mstress. Nikamwacha tu nipambane naye mzigo yangu. So niliingia tao tena, nikapatana na Muhindi sasa. Huo Muhindi ndo alikuwa ameland. Alikuwa amechukua guest tao. So
Mulipatana aje na Muhindi kwanza?
Muhindi aliland, akachukua guest, akatuma au soja wa huko kwa guest. Unaona soja wa guest?
Yes.
Akamwambia ni unitafutie msichana mwenye tuta spend time na yeye usiku yote. So soja ukamkao club ananiona. Ni God tu. Soja ananiambia wewe ndio utafurahisha mtu mwenye amini tu. Tuende. Namuuliza umetumwa na nani? Namwambia mimi hakuna mahali naenda. Ananiambia hapana, siwezi kupeleka mahali pabaya. Mimi ni soja. Namwambia ni sawa, lakini tuende kwanza nione ni wapi tunaenda. So room zilikuwa tu hapo. Ni Ambassador. Tukaingia, Muhindi akaniona akabambika. Hata hakuniambia ni do ngapi. Hakuna do yote tuliongea. Yeye akaniambia nataka tu spend time na mimi hadi asubuhi. So tuli spend time, lakini wewe naye alikuwa anataka kunyonywa mpaka akama.
Hii ni kitu ushaifanya?
Ya kulani, ya kulanangi. So nikamwambia siwezi kunyonya hivyo, maybe uvae CD. Akaniambia ina shida, alikuwa Muhindi anajirespect, ako sawa kabisa. So nikamfanya akakam akabambika na mimi mbaya. Juu nilimfanya. Akafurahi. Asubuhi mi niliona nimehesabiwa 40K. Pesa sijaiguza.
Sasa si 40,000 inakupea moral uendelee na kazi sana mama.
Ile do ilinipea shock juu sikuwa naamini ni real. So niko na ile do lakini naona ni kama fake. Juu nashindwa mbona nipatie hiyo pesa yote. So hiyo akili inanisumbua. Akanilipa 40K morning, akanichukua namba. Akaniambia yeye si wa kukaa huko anakujanga mara moja anaenda. So nikafika home, kukukuwa na vitu mingi sana kwa nyumba, nilizifanya hiyo siku. Nikafanya shopping, nikanunua kenye kukuwa kwa nyumba, nikalipia mtoi fee, uniform zake, vitabu, kitu yote ilikuwa chini, niliinua. Nikatulia karibu hiyo wiki, sikuenda tao. Nikamwacha tu nipe hii mwili pole, acha nitulie.
Kichele iko.
Nikatulia. Nikatulia, nikafanya one two kwa nyumba, nikasupport mom kitu hakuwa nayo, watoi kitu hakuwa nayo. Nikasave ile kidogo tulikula kula hiyo wiki, nikagongwa tena, nikagongewa tena. Nikamwacha tena nirudi huko huko. So nikarudi tao, Muhindi akanipigia.
Huyo huyo.
Yeah, akanipigia.
Kazi ilikuwa sawa.
Naweza kuona tena? Nikamwambia yeah, mi niko. So Muhindi akaniita tena hiyo date kufanya something. So aliniita lunch, tukakula lunch. Akanitumia 10K for free. Akaniambia mi ni kuenda naenda. Tukakula lunch, tukaspend time na hiyo siku, tukakunywa. Akanitumia 10K. Sikuenda kazi, nikarudi home.
Siku imejipa.
Sijaribu mwili na niko na do. Mi nikarudi home.
Right?
Nikarudi home, nikakaa tena. Nikakaa nikakaa. Nikaona tena kuko na something something hakuna kwa nyumba. Nikafanya pesa ni ile ile shetani.
Yes.
Nikatumia tumia.
Nikatulia, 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 watu tena wakanikosa kosa tao. So nikarudi. Karudi sasa huko. Nikaambiwa dem, hii club tu change, tubadilishe. Akaniambia kuko na ingine iko hapa nyuma, tuende tu try. Tukaingia huko. Tukaingia huko, nikapatana na msee. Pia akanitreat poa hiyo siku. So siku ya pili ndo nilipatana sasa na mbaya.
Mbaya. In this new club.
Yeah.
Okay.
Nilipatana na mtu. Sasa huyo tulipatana nje, nikienda tu kuingia kwa club, nilikuwa nimesimama hapo nje, alikuwa anapita. Alikuwa na gari. Akaniita, nikaenda, tukaongea. Akaniambia amenipenda, kama sitamind tunaweza enda. So venye tu nimevaa naona, nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia mi labda tuende kwangu. Nikamuuliza kwako wapi? Akaniambia mi naishi Sivo. Nikamuuliza Sivo? Na huko Sivo naona ni kwenye wale walinitenda.
Yes.
Ai. Sasa pale niko pia huyu niko 50-50. Tukasikizana bei, akanuza, so alinibeba kitu saa 7 ya usiku. Saa 8 ikielekea. Akaniambia hadi saa 4, saa 5 utanilipisha ngapi? Nikamwambia mimi labda unipe 5. 5K. Akaniambia hizo hata ni kidogo ndakuongezea. Ndakupea 9. Nikajua basi.
Deal imeingiana.
Do, pesa unaweza fanya anything. Mimi nikaenda. Tukafika. Akaingia kashawa. Akaniambia konja nimpikie kwanza.
Kwake.
Yeah. Na anakaa mansion mahali hakai na neighbor yoyote.
Eh?
Ni yeye peke yake. So kuingia akaniambia ingia hapo kwa fridge, tafuta nyama mzuri unipikie. Kumbe ni watoto wamepakiwa. Yeye anakula watoto.
Halo.
Yes.
Watoto human beings.
Watoto. Yes.
Wadogo.
Yeah. Amewakatakata any pieces, amewapaka kwa fridge. Yaani kuchagua yenye anataka anakula. So akaniambia ingia unichagulie nyama hapo mzuri, nipikie na usistuke kenye utaona. Akaingia kwa bafu akaoga. Sasa tumeingia amelock mlango. Amefunga. So amefunga. So bado hajaniguza. Hajaniguza bado. Yeye ameniambia nitakukula kwanza konja. Na akaniambia nimpikie ugali. Nikampikia ugali.
Na nyama gani?
Nikakatakata nyanya. Sasa hiyo shock imenishika kwa hiyo jikoni. Pale huwezi ongea juu hata ukipiga nduru ni mahali huwezi saidika. Ni risk space place kabisa. So mimi niliingia nikampikia nikampakulia
Wait. Nyama gani unapika?
ya watoto.
Unapika kama nyama?
Na sasa ile nyama unaiboil, ina boil inatoa maji. Juu unajua lazima ukaushe nyama. Ile ikauki. God.
Yo, pole mama. Nyama ya human being.
Yeah. So nyama inaipika, inaiva lakini ile maji inachemka tu. So mpaka napika natetemeka, niko na ile shock kabisa. Na ananiambia upike vizuri. Mi niko njaa. So nilipika chakula ikaiva, nikamserve, tukaenda sitting. Sasa tukasumbuana. Tulianza sasa kusumbuana. Aliniforce niikule. Akaniambia huwezi pika ukose kukula. Maybe umeniroga. Nikamwambia ndakurogaje na niko kwako? Akaniambia hivyo tu ndo nimesema hii nyama unakula. So ule mtu aliturn. Aligeuka. Si ule mwenye tulikuwa tunacheka naye kwa gari.
These are different person.
Aliturn akakuwa mtu mwingine. So tukasumbuana juu na imagine nini nyama mtu nikule? Hapana. Ananiambia hii unakula.
So tulisumbuana naye, nikasikia amenirukia, ameninyonga. Akaninyonga, akaninyonga. Akaniachilia. Akaniambia sasa kama hutaki nikufanye vibaya nyama unakula. Ilibidi niikule.
Pole. We. What ladies you doing for money to feed your kids? Pole mama.
Ilibidi niikule. So ile kutapika, nasikia kutapika ile kabisa. Lakini amenieka hapo. Hapo utoki. Meza. Niliimeza. Jule mtu pale umeshtuka, ule anaweza kufanya anything pale. Kama anachinja mtoto wewe ni nini? Pia anakuchinja. So niliikula. Niliikula. Akamaliza. Tukaenda tukakulana. Lakini sasa ile mwili yangu haifunction kabisa, imetulia kabisa.
Yes, I had to ask that.
Kabisa. Yaani si feel anything. Nauliza kutakucha saa ngapi nitoke. Ile mwili hapana, haifanyi kabisa.
Na anakudandia.
Vizuri, na stuki. Na akabadilika sasa, si ule tulikuwa tunacheka naye kwa gari, ali change. Sasa anakaa shetani mwingine. Alafu sound yake na taste kama ya Mtanzania, MTZ hivi. Si Kiswahili yetu, yake na tani ya MTZ.
Kule nje hakuwa na Kiswahili kama ile.
Tulifika kwa nyumba Katan, aligeuka mwingine. Sasa niko Mungu haki, hapa ndatoka. Unaona nilimwambia 5000 akaniambia hadi ataniongezea.
Yes.
Itakuwa 9. Nikamwambia it's okay. Tumefika, tukafika, tukakulana. Morning ikafika, hata hakunisumbua tena. Alinikula na akalala. Na asubuhi ikafika, nikaenda nikaoga, nikajitayarisha, nikamwambia sasa mimi nataka kuenda. Akaniambia okay. Sasa mimi nangoja nipatie pesa yangu. Naona hata shughuliki, ananiambia haya sasa wewe enda. Nashindwa ni nini mbaya? Nikamuuliza pesa yangu, ati pesa gani? Nikamuuliza na si tulisikizana na wewe vizuri, pesa yangu. Akaniambia enda tu tafadhali.
As he's talking like this, time anasema hivi, mlango amefungua ama imefungwa?
Amefunga. Amefunga. Na ni mahali hata usound hakuna mtu atakusaidia. Una sound nani akuja kusaidia na anakaa peke yake? So pale ufanyi kitu yote, unafuata sharti zake venye anakuambia. Pale ni unyamaze. Ni kama kufika tu kwa gate, akaniambia shika. Sasa nikastuka. Nikashindwa mtu amefikiria kunifanya nini? Na ameshaamua nitoke. Akarudi akaniambia nipatie namba. Akanitumia 3K. Na tukatumiagana vizuri na yeye. Alinipia 3K na akaniambia enda na usiangalie huku nyuma. Na akasimama hapo kwa gate. Ameniachilia, sijui naanzia wapi, sijui stage. So mimi nikatoka tu nikiambia Mungu, heri niende nikiulizia, bora nimetoka kule. Na nimeshukuru pia hii tu yenye amenipatia, bora nimetoka. Nikatoka nikaulizia stage, nikapata stage, nikaenda hadi tao. Nikafika tao. Nikaenda home. So niko home, akili work. Ile nyama sasa nishakula. Sasa inanisumbua, najaribu ile kutapika itoki. Sasa niko na hiyo stress. Sasa hadi watoi wangu wakichelewa nje nashtuka. Naogopa. Nikakaa, nikakaa. Sasa ile kurudi tao inanishinda.
Unashindwa utarudi, utakutana tena na mtu ile design.
Ilinishinda sasa kabisa. Ikanishinda. Nikakaa, nikakaa karibu wiki 3. Nikasema acha sasa nichunge hii do kidogo kidogo.
Nikifikiria ni nini next. Hii kazi nayo inachokesha.
Wait, kabla urudi tao, turudi hapo kwa huyu jamaa. Ukiangalia hii nyama ambayo alikuwa amepanga pale kwa fridge, ni watoto ambao anatafutiwa mahali ama anaua mahali ama
So
wewe kwako ukiangalia ni kama anaweza kuwa ametoa wapi zile nyama?
siwezi elewa juu ashachinja, amekata part ziko tu kwa fridge. So yeye yenye tu anataka anaingia anatoa. Ni kusafi nyumba, jikoni she's so clean. So wale ashachinja ameweka tu hapo.
We,
Na ni part kubwa. Lakini sasa si kama mtu mkubwa, lakini unaona hapana. Hii part ni ya mtoto hii.
na ni nyama haina mfupa.
Sasa mimi sijui kama iko na mfupa juu alikula mifupa. Mimi nilionja yenye niliambiwa nionje. Eish.
Now, ukakaa home after 3 weeks.
Yeah.
Usiniambie ulirudi tena tao.
Sasa kuanzia hapo 3 weeks udem sasa alikuwa ananiambia twende hii ya stripping. Akaniambia kuna club nasikia iko ya stripping, unaweza? Nikamwambia ai, kudansi uchi siwezi.
Na hiyo fupi
Nilimwambia siwezi, hiyo hapana. Nikakaa nikamwambia twende leo nione. Kuona ndio kujua. Nikaenda nikaona hiyo haiwezi. Acha tu niendelee na hii yangu. Nikamwambia hiyo naye hapana.
ile
Kudansia klabu mzima kama uko uchi haiwezi. Kama hii ya kwenda tu kutolea mtu inanishinda. Nikarudi hiyo yangu, hiyo wiki ya tatu sasa nikarudi. Nikarudi siku mbili nne. Nikapatana na mtu tena wa mwisho. Hiyo tu wiki nimeingia hiyo ya tatu. Nikapatana na msee. Hiyo alikuwa tu ni mbuda. Alikuwa tu ni mbaba tu. Mbaba tukaenda. Alikuwa anataka kunikula hivyo.
raw.
Yeah. Ule naye tulipigana kwa hiyo room kabisa. Tulifight. So bahati soja walikuwa karibu. Na ni ile ako na nguvu kuniliko. So ile sound yangu iliita wale soja. Wakakaa wakabisha room wakauliza nini mbaya. Ule mbaba she's so rude kabisa. Aliambia soja waendelee na kazi yao. So pale naogopa. Akaniuliza unataka niuliwe huku? Nikamuuliza mbona wewe unataka kunifanyia hivyo? Akaniambia hapana. Mimi sivaangi. So ule mtu namuogopa, juu mtu avae obvious huo ni mgonjwa. Mtu aniogopi, huo ni mgonjwa. Na mimi nikaamua hapana, hapa heri tuuane. Tukang'ang'ana tena. Soja sasa wameshaenda. Tukabishana tena tena tena. Soja wakarudi, wakaamua hapana, mbona msichana anapiga nduru? Ndio nikawaambia soja huwa anataka kunikula hivyo na mimi sitaki. Soja wakabonde ule mbaba kabisa. So nile nilivaa nguo nikatoka. Ule ameniwestia time hivyo. So hata sikurudi kwa club, nilirudi home. Kuanzia hapo sijarudi kazi, imenichokesha. Imenichokesha kabisa. Naomba tu Mungu anipe kazi ingine ya kufanya. Hii naye hapana.
Pole.
Hii hapana.
You know, ladies, single mothers, mnafanya vitu mingi sana ndio watoto wakule.
Sana sana.
Mam, nikuulize, wewe ukigrow ulikuwa unafikiria kufanya nini kwa maisha yako?
For now.
Au ukikuwa mdogo, ukiwa shule until ukuje kuacha shule au kuona shule sasa imeshindikana, wewe ulikuwa unatamani kufanya nini kwa maisha yako?
Mimi nilikuwa natamani ningekuwa daktari, sijui mbona sikukuwa. Lakini ni penye mama alikosa support.
Saizi mama umegonga miaka ngapi?
I'm 25 years.
25 years.
Yeah.
Unajua bado ungali na future kubwa.
Ungali na future kubwa.
Yes.
No giving up. Na inaeleweka, single mom wanafanya vitu huku nje kubwa kumake sure kwamba watoto wanakula,
Sana. Yeah.
na kwamba ulipata mtoto pia ukiwa mdogo, ukawa mjane pia ukiwa mdogo, haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha.
Wa maisha. Yeah.
Licha ya kupitia haya yote pale kwa nyumba, kukutana na mtu mwenye ako na hisia tofauti, mtu ambaye kidogo mienendo yake haikuwa nzuri na akakuachilia, Mungu alikuwa na lengo, alikuwa na reason kwa nini uyaone haya ndio kuja kubadilika.
Yeah.
Mi chenye naweza kuambia, Mungu yupo na najua kwamba Mungu ndio mwenye kila kitu.
Yeah.
Saizi umesema umefika point ukaona hiyo kazi haiwezi.
Sitaki tena.
Like tangia utoke kule imekuwa how long?
Imenichokesha.
Imechukua like muda gani tangia utoke kule?
Tuseme hiyo kazi nilianzanga like 2019.
2019.
Yeah.
Yes.
Hiyo time ya corona.
Yes. Umepiga hiyo corona.
Corona imekuja imenipiga sasa vibaya. Juu hiyo time hatutakikani nje. Masaa ya kazi ni usiku.
So ni out calls.
So ni ile nini ukikimbizwa hii time, wewe unakimbia hii side. Nimelala Central, nimeshikwa karibu mara mbili.
Ndio hiyo kazi.
Yeah. Juu tumechelewa nje na by 7 watu wanafaa kuwa kwa nyumba, si tuko nje. Hakuna do. So nilihangaika sana hiyo COVID. Sana.
Mam, nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa, mtu ambaye ana feel ku give up na maisha, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Yes. Mama single kama mimi, hii si kazi. Hata siitamani. Heri kazi ingine. Heri hata kufua ama kukata mboga. Hii si kazi. Hii kazi inachokesha kabisa.
So kwa sasa,
So mi nilikuwa hata mahali nijue na niwe watu hii ni kuchoka.
halo, no need,
Yeah.
no need. Saizi nini ambayo unafanya?
Kwa sasa ni kuhustle tu. Napatana mtu akupe 100, 200. Juu ile kazi naye si hata sifikiri kuirudi huko. Naomba tu Mungu anipe kazi ingine. Sasa yani nikipata any job I will do it. Lakini si hiyo.
Mam, unaombanga? Do you usually pray?
Yeah.
Unamwamini Mungu?
Sana.
Atakutendea.
Siku zote. Namwaminingi.
Sawa, hakuna ku give up.
Yeah.
Mwaminie Mungu na najua kwamba atakusaidia, alright?
Yeah.
Pia watu wangu wamekutazama and through your story, pole kwa yale ambayo alipitia. Mtu anaweza ona uko mrembo, mtu anaweza ona huyu amekafunga, huyu ako sawa, lakini mtu akishakueleza story ndio unajua kwamba watu wanakapitia pale nje.
Yeah. Sana, sana.
Pole sana kwa safari nzito. So wewe kwa wenye wanakutazama saa hizi, niko sure kuna mtu amesikia story yako.
Yes.
Watoto wako shule by the way?
Walifukuzwa hii term, hata wakumaliza hii mtihani yenye wamefunga na wanafaa wafungue 28. So hata saizi juu wanarudi aje?
Umejipanga?
No. Sina anything. Ni Mungu tu ataleta. Wako tu home.
Ni Mungu tu ataleta.
Yes.
Nataka kwa watazamaji wangu uwape nambari yako ya simu.
Yes.
Niko sure kwamba kuna mmoja ambaye atakushikilia mkono.
Yeah.
Watoto wataenda shule, utapata kibarua. Uko na ID?
No, imepotea kwa sahi lakini na replace.
Una replace.
Yeah.
Kindly do replace it, okay?
Yeah.
Nataka utupe nambari yako ya simu na utupe majina yako kamili.
Yes. Namba yangu ya simu ni 0792 71 71 58.
Tena
0792 71 71 58.
Majina kamili?
Mary Wanja.
Mary Wanja.
Yes.
Yale ndio majina yako na ndio umeregister na hiyo line.
Yeah, yenye nimeregister nayo.
Mary, pole kwa safari nzito. Wacha tuone watu wangu watakuwa wanafanya kakitu kidogo. Wakifanyia kakitu kidogo,
Yes.
fanya kakitu. Hawa watoto wapate chakula, mpate chakula pale home, watoto waende shule, mwenye atakushikia mtoto aende shule, masomo ndio kila kitu.
Yeah. Yeah. Hiyo tu ndo naweza wapea kwa sahi.
Watoto wasome. Kama wewe hukusoma enough, wacha wao wasome, right?
Acha hao wasome. Yes.
Na venye tumesema hakuna ku give up, lazima maisha iendelee.
Yeah.
Umeyapitia haya, mbele kuzuri, hata kama nyuma kulikuwa kubaya, mbele ni kuzuri, alright?
Yeah. Mbele ni kuzuri.
To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake dada yetu, akitueleza tu mambo ambayo aliweza kupitia kwa maisha yake tangia akiwa mtoto mdogo sana. Kumbuka kwamba alipata mimba akiwa na miaka 16, 17 pale, na kisha baadaye unaweza kumsikia akisema kwamba aliweza kumpoteza ule babake, ule mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa mwizi. Kisha baadaye akapatana na mwingine akampea mimba na pia akamwacha. Lakini kwa sasa ameweza kutuelezea story yake, mambo ambayo amepitia pale kwenye street, na bila shaka amekuja kwenu nyinyi muweze kumshikilia na kuweza kumsaidia kidogo. Kweli ukiweza kuzisikiza hizi story sometimes zinakuwa nzito, ukiweza kusikia wasichana unaona ni warembo, lakini mambo ambayo wameyabeba inakuwa ni nzito sana. Asante sana Mary, Mungu akubariki kwa kuweza kushare story yako nasi. Na kwa my viewers, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell so that story kama hizi zake Mary unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Si niseme tukutane kwenye next episode. Kwa heri.